Yani huyu nimemweka ni wakfu kwa ajili ya kukutumikia wewe ya Allah. Fahtisabu az-zawjayn an-nawaya as-salihah fi abna'ihim kataskhirihim linusrati dini Allah azza wa jalla, kule kufanyia ihtisab kwa mume na mke kwa nia nzuri kwa watoto wao, kama kuwaweka wale watoto kazi yao ni kuinusuru dini ya Uislamu. Huyu namweka ni wakfu. We kazi yako soma dini. Msikae hapa mkatuletea wakfu feki. Wakfu feki nzipi? Yule mtoto ang'ang'ana, mzazi ampeleka shule, ampeleka hivi, amfeli. Kwenda E, kwenda E, every day eat eggs. Sasa huyu wafaa madrasa huyu. Okay. Yani sisi ndio mtuletee wale E E E E, mtuletee sisi. Lakini angepata A for apple angekwenda kwingine, sio? Moteza sharing na dini eh? Moteza ndio hizi balaa tunaziona hapa Mombasa eh? Watu wafelifeli nini mwapeleka madrasa kisha waleta vituko. Ingawa dini hakuna reject hapa, alhamdulillah, ukimsomesha Allah atajalia khair, lakini ikiwa nia yako ni ile, basi si ule yule ambaye wafahamu zaidi ndio mchukue mpeleke huku. Tatafuta wale ambao hawafai. Sasa atafanyaje bwana? Mpeleke madrasa. Sasa wewe waletiwa kichwa mbaya, hataki kusoma wala hataki chochote, hana haja na ilmu. Mwambie ndo atakuja kuwa imamu, korofi kweli kweli. Ndio pale haja kupata imamu apiga magati. Sasa vipi? Mbona bwana wewe imamu? Kwa hiyo tuweni makini sisi kama wazazi. Kwa hiyo mtoa wakfu mtoto wako, basi usimtoe kwa sababu hana budi, basi lazima mtoto wako msomeshe dini mwanzo. Ya asli asli lazima usomeshe dini. Sasa ikiwa wamtoa wakfu, basi utafute yule aliye na ufahamu zaidi, mtoe wakfu, aisome dini ya Allah kisawa sawa, aje awafundishe Waislamu dini yao. Hili pia muhimu. Pamoja na kuwa tukwambia wewe mzazi wa EE tuletee pia huyo, usimtupe baharini. Atafaa, wallahi atafaa. Atafaa. Hakuna mtu ambaye afai. Kuna wengine yuwafaa katika kazi hii, kuna wengine afaa katika kazi hii. Si lazima awe mwalimu. Yawezekana kuwa katika jambo fulani yeye huyu mzuri, pengine katika usimamizi. Ukimweka huyu katika upande wa kusimamia nini, kula, basi utafurahi, panga mambo na nini, kila kitu iko vizuri kabisa. Nini wewe utakuwa mchungaji mbuzi kwenye markazi, markazi na mbuzi. Tufanyie sasa, tumtupe? Wallahi tutakuangalia wafaa wapi, utafaa, utasaidia. Kwani hajafanya kazi? Fanya kazi. Kuna mwingine kwa kupiga marungu huyo haikuwa askari pale, hataki machezo, lakini si ansaidia. Lakini usimchukue yule wa marungu yule ukajaribu ataka kumpeleka kuwa mudiri, ataharibu. Na subhanallah, hili jambo muhimu sana kwa wasimamizi kufahamu kuwa sio watu wote wako sawa. Na wewe mzazi pia atakauelewe, muangalie yule mtoto yuwafaa katika jambo gani, ainusuru hii dini, mweke. Huu ni mzuri sana katika jambo fulani ambalo litachangia katika hii dini. Jazakallahu khairan. Haturudi hapa. Allahu musta'an. Ha?